Kibali kwenye maisha yako na hatimaye hicho kitu kikafa ghafla au kibali chako kikapotea, ujue ya kwamba kitu hicho kilitamkiwa mauti. Na leo tunaenda kufufua vitu ambavyo vimekufa pia kwa kutumia nguvu ya kinywa. Kwa nini tufufue vitu vilivyokufa? Kwa sababu adui hutumia nguvu ya kinywa ya kutamkia vitu vyetu vife, kazi zife. Na hata unavyoiona kanisa hivi, kuna watu ambao kazi yao ni kulaani, kutamka watu wafe moyo wasije kanisani. Na kama ulikuwa unapendwa, hatimaye upendo ukaisha, ujue kibali chako cha kupendwa kimenenewa maneno mabaya ya laana ya kuua au ya mauti. Ulikuwa unauza biashara yako inauzika, na hatimaye wateja wakaacha kuja kabisa dukani kwako. Kuna maneno ya mauti yaliyotamkwa kwenye biashara yako. Sijui kama mnafahamu ninachoongea. Unashangaa taratibu au pole pole vitu vyako vinakufa, kazi inakufa, biashara inakufa, wateja wanakosekana. Ulikuwa na kibali ukiimba hapa watu vigelegele, baadaye unashangaa kile unachoimba wanakuona kama mavi, kwa sababu maisha yako yametamkiwa mauti. Nataka leo hayo mauti yaondoke juu yako. Matamko yoyote yaliyonenwa juu ya maisha yako yaliyosababisha mauti au kifo cha vitu vyako, mambo yako, kiondoke. Na usihangaike ili kuweza kupata suluhisho. Suluhisho ni kutamka nguvu ya uzima au roho ya uzima juu ya vitu vyako. Kuna wengine wanasema hata kuja kuzaa, hayo ni maneno ya mauti. Hatofanikiwa, hayo ni maneno ya mauti. Hata shida, hayo ni maneno ya mauti. Leo tutatangua hayo maneno ya mauti juu yako. Na ndiyo kazi tunayotakiwa kufanya kila siku, kukanusha, kupinga, kuzuia, ili yale maneno yasitende kazi. Maneno yoyote yaliyo kinyume na neno la Mungu huwa ni makali sana, yana mauti, na mauti ina nguvu sana kuweza kupata vitu vyetu, maisha yetu na hata viungo vyetu. Na huo ndio ukweli. Nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho pengine wewe ukijui, ukiweke kwenye akiba yako ya ufahamu. Shetani bila dhambi hawezi kukupata wala kukufanyia kitu chochote. Kwa hivyo dhambi ni mlango wa ile mauti iliyotamkwa iweze kukufikia. Shetani huwa anawekeza katika yale maneno yaliyotamkwa kupitia dhambi unayoifanya, ili wewe uweze kutenda dhambi au uendelee kutenda dhambi na ujisahau, ili apate mlango wa kutekeleza au kutimiza kila ambacho yeye anakifanya cha kuua, kuchinja na kuangamiza. Dhambi ni mlango wa mapepo. Utaona mara nyingi, na baadaye tutaomba mashambulizi katika ndoto. Mara nyingi dhambi tunazozifanya zinakuwa mlango wa mapepo, na utaona ndoto nyingi ambazo tunazoshambuliwa nazo ni kupitia dhambi, mawazo ya dhambi, matendo yanayotokana na dhambi. Unakuwa mlango wa kukaribisha mapepo ili yaweze kutenda dhambi, yaweze kutufanya tutende dhambi, na pia kutimiliza lile kusudi la uharibifu, ili ile mauti iliyonenwa iweze kutenda kazi.
Utaniambia mimi mbona sizini, sivuti sigara, sinywi pombe, wala sifanyi. Dhambi ni mawazo. Mwambie jirani yako, dhambi ni mawazo. Maana huwezi kutenda kama hujawaza. Maana yake dhambi inaanzia kwenye mawazo. Mara nyingi shetani akitaka kumfunga mtu, akafunga kibali chake, ni lazima atamke mauti. Haya mauti yanatamkwaje? Unajua shetani inawezekana akawa anatumia mawakala wake, na hawa mawakala wake unena maneno yaliyoko ndani ya Biblia kinyume cha maneno ya Mungu. Huweza kuitumia Biblia zaidi kuliko sisi tunavyoitumia, na unena kinyume. Badala ya baraka unena laana juu yetu, badala ya uponyaji unena juu ya magonjwa, badala ya uzima unena juu ya mauti. Na kazi yake ni kuhakikisha usiku na mchana anatamka, anatoa manuizo, maapizo na laana juu ya watu wa Mungu kupitia maneno kinyume na neno la Mungu. Nafikiri mnaelewa hapo. Kwa hivyo yeye anafanyia kazi maandiko yaliyoko ndani ya Biblia yanayosema juu yako kwamba utazaa. Shetani anasema utakuwa tasa, utazaa. Mungu anasema hapata kuwepo aliye mgonjwa kati yenu. Anasema watu wote waugue corona, watu wote waugue kansa, watu wote waugue ukimwi. Kwa hivyo yeye maneno yake ni kupulizia roho za mauti juu ya watu. Na leo tunatangua maneno hayo katika jina la Yesu. Tunatakiwa kuitumia Biblia kuwa kinyume naye, kumpinga. Mtume Petro anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunampinga kuwa kinyume na maneno yake. Kama ametamka juu yetu uharibifu, mauti, kifo, kuangamiza, tunakataa kuangamiza, tunakataa uharibifu, tunakataa mauti. Ndiyo kazi ya kanisa. Kanisa sio kuimba. Kanisa ni kuwa kinyume na matamko yanayotamkwa katika ulimwengu wa giza usiku na mchana. Angalia wewe umeota ndoto gani leo usiku wa manane? Si wengi tumeota hapa. Utaota watu wanakujia wachawi, wanataka kukuloga, wanakuja katika sura ya vinyago na kadhalika. Wewe unafikiri ni nini? Wanaanza kutengeneza, baadaye wanakuja kwa njia ya ndoto. Na ndio maana tutaomba kupitia mashambulizi yanayotokana na ndoto, na hasa maneno wanayoyatengeneza. Wanaanza kusema, baadaye wanakujia kwa njia ya ndoto ili kushambulia huduma yako, kushambulia biashara yako, kushambulia kazi yako. Sijui kama mnanielewa. Hakuna mtu asiyeota hapa. Hatuoteshi eti kwa sababu tumechoka. Ni taarifa ambazo zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa nuru. Na taarifa zozote ambazo Mungu anatupa taarifa zinakuwa ni njema kutupa tahadhari ili tuweze kujilinda. Na tunajilinda kupitia maombi tunayokwenda kuyaomba. Kama jana tulivyoomba maombi ya nguvu ya imani. Unaomba tu kidogo, lakini unashangaa kuna matokeo makubwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona namna ya kurudisha vibali vilivyokufa kwenye maisha yetu, kuwa kinyume na matamko ya ibilisi au ya shetani. Kila neno kwenye Biblia lililoandikwa kwa ajili yako lichukulie kuwa limetumwa kuweza kukufungua. Biblia hii ni ufunguo wa mambo yako yaliyofungwa, ni ufunguo wa kufungua magereza yako, ni ufunguo wa kufungua mashimo au mapango walikokuficha au vitu vyako vilivyofungwa. Kwa hiyo ukichukulia kwa umuhimu sana na kwa makini juu ya neno la Mungu, utambue ya kwamba huu ni ufunguo. Yesu anasema, nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ni neno la Mungu ambalo linatumika kupitia kinywa chenye mamlaka, na leo tutatumia kinywa chenye mamlaka kutiisha hizo mamlaka zilizo kinyume na sisi.
Sio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa sio kuwa na jina kubwa. Kazi ya kanisa sio kuwa na vitu vya theolojia, sijui na liturujia na masikukuu na madini na manini, kuhangaisha watu. Kazi ya kanisa ni kupigana vita dhidi ya ufalme ulio kinyume na ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe ni silaha ya Mungu. Biblia inasema nitakufanya kuwa lungu langu la vita. Unawezaje kugeuka kuwa lungu lako la vita, lungu la Mungu la vita? Ni baada ya wewe kujua mamlaka iliyoko ndani yako na kutumia kinywa hicho chenye mamlaka na nguvu na uwezo dhidi ya shetani na mawakala wake wanaotulaani usiku na mchana. Na pia anasema nitakufanya kuwa chombo changu cha kufikisha milima. Milima ni kitu gani? Milima ni haya malaana yanayotumwa yanayotoka kwa shetani kurudishwa kwetu. Na shetani huwa anapinga Biblia kwa sababu ina ahadi za watoto wa Mungu ili wapate kufanikiwa. Haleluya. Kila neno lililoko ndani ya Biblia, Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu linafaa kulitumia kama silaha ya kumpiga shetani. Na leo tutampiga kwa maana haya uwezo tunao, mamlaka tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Lazima tumtandike kupitia nguvu ya kinywa tulionayo ili kurudisha uhai wa vitu vilivyokufa. Haleluya. Hili neno lipo kwa ajili yako ili kuweza kukufungua na kutangua mauti. Sema neno la Mungu lipo kwa ajili yangu, kwa ajili ya kutangua mauti yaliyonenwa juu ya vitu vyako, juu ya maisha yako. Haleluya. Ibilisi anachokifanya ni kutamka mauti ya asubuhi na mchana, hajawahi kuacha. Kuna yanayoombea ajali mpate ajali. Kuna mengine yanayoombea ajali ya moto. Niliwahi kufundisha kazi za majini kama mnakumbuka. Kila jini unalolisikia na jina lake lina kazi maalum limepewa, na mawakala wake pia, wachawi, waganga wa kienyeji, kazi yao ni kulaani watu wa Mungu. Kwa hiyo kila siku iendayo kwa Mungu yenyewe kazi yake ni kutamka mauti, mauti, mauti. Sisi tunatamka uzima. Kutamka nini? Uzima. Lazima uzima wa Mungu uje juu yako, juu ya vitu vyako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako. Uzima, tamka uzima. Na ndio maana unatakiwa utabiri, ujitabirie wewe asubuhi, mchana na jioni. Unapoenda kwenye kazi yako unasema kazi yangu haitakufa. Hata kama watalala wanalaani, hata kama watalala wanaloga, hata kama watalala makaburini, wanazika jina langu, nitalifufua kwa jina la Yesu. Nitafufua kazi yangu kwa jina la Yesu. Nitafufua maisha yangu kwa jina la Yesu. Nitafufua watoto wangu kwa jina la Yesu. Nitafufua biashara yangu kwa jina la Yesu. Nitafufua uchumi wangu kwa jina la Yesu. Kazi yako ni kuwa kinyume na yale walioyasema. Kama wanazika, sisi tunapanda. Nilipokuwa Tanga, watu walitarajia mimi niseme nataka kumzika ndugu Titus, si nani? Nikasema sisi imani yetu hatuziki watu, tunafufua watu. Hii ni mbegu iliyopandwa kwa ajili ya kuzaa matunda mengine. Nimemaliza. Ukisema unazika, unaacha umezika na kanisa hapa, unazika na watoto wako. Maana kuzika ni uharibifu, kufukia mtu, kufukia kitu ambacho hakitafufuka. Lakini aliyezikwa ni mmoja, Yesu. Na Yesu hakumwagiwa udongo, waliweka jiwe mlangoni. Haleluya. Leo tutafufua vitu vilivyokufa. Iwe kazi yako asubuhi, mchana na jioni kutamkia uhai wa vitu vyako, kutamkia uhai wa tumbo la uzao wako. Kazi yako ni kuwa kinyume na yale ambayo shetani amenena. Mungekuwa mnajua kwamba wachawi wanakutana majira gani, wana vikao kwa ajili ya kuhakikisha wanalaani watu, wanalaani watoto, wanalaani mimba, wanalaani matumbo ya uzao, wanalaani biashara. Utashangaa kuna watu wanaenda mochwari kuchukua maji ya maiti pale. Kazi yake ni nini?
Kazi ya maiti, maji ya maiti ni nini? Kazi ya maiti, wakiogea kwenye duka lako unuke ufu, biashara yako iwe kama maiti, wananajisi biashara yako, ndio kazi yake. Kwa hiyo wachawi hawapati faida yoyote. Wachawi kazi yao ni kuhakikisha wanakuloga ufilisike, wanaloga tumbo lako usizae, wakati wao hawawezi kunyonya hayo matiti. Bora wangewaachia watoto wazaliwe wanyonye hayo matiti, kwa sababu ndani yako kuna maziwa. Wao wanayanyonya, wana uwezo wa kunyonya. Hao wakiniua mimi wataliendesha hili kanisa. Haya, wakiniua watoto wangu watawalisha. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kutamka mauti juu ya maisha yako. Hakuna mtu anayeweza kumpenda shetani, na wala shetani hana urafiki na mtu. Hata leo wewe unamkorogea uji, unamnawisha na miguu, unampa na chai, unalala naye na kukumbatia, siku akiamua na kugeuka na kumaliza. Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze, hana urafiki na mtu. Leo lazima tukasirike, tumnenee vibaya kinyume chake, na wachawi tuwanenee vibaya. Jana usiku nilikuwa natoka Manzese, nikashangaa eti gari wameweka katochi lori eti nafanya hivi, wanawasha eti tochi mbele. Nikajua walitaka kuniua hawa, maana mimi nilikuwa naona kama tochi ya baisikeli. Yaani kufika hapo naona lori, nikasema ala, kumbe hawa jamaa walikuwa wananilengesha mimi, sifaki. Nilikuwa alisema chai ni mabaya ese. Wewe uliwahi kuona wapi lori linaendeshwa usiku majira ya saa 3, wanatumia lori eti tochi wamefanya hivi mbele? Yote ni mashetani tu yanatafuta kuua roho za watu. Haleluya. Kwa kila neno lililoko ndani ya Biblia lichukulie kwa umuhimu sana, kwamba linakuja kukufungua. Kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Na hasa sisi wa Kristo, Mungu ametupa kibali cha kuyasoma na kuyatafakari na kuyaelewa, ili yatusaidie tutakapoyaelewa pale ambapo tunapokutana na shida. Jana tulijifunza na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuweze kupewa rehema na neema wakati wa mahitaji. Kwa maana Mungu hujishughulisha na mambo yetu, yuko tayari, ili mradi wewe ukubali kusimama kwenye nafasi yako. Yuko tayari, anajua kwamba kuna maneno mangapi yamenenwa juu yako usiku. Sisi tunaokaa mara nyingi rohoni, yaani unaona vitu vingi vinavyotoka kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wapo na hawajaacha kuloga na hawajaacha kutufuatilia. Kwa hivyo unachotakiwa ni kusimama kinyume na maneno yoyote walioyanena na vituko walivyovifanya usiku na uchawi waliowakuangia, tunaupinga katika jina la Yesu. Pinga, kataa, zuia kupitia neno la Mungu ambalo limetumwa kwa ajili ya kutufungua. Nataka nikupe siri. Shetani akitaka kukufunga usiwe na kibali kwenye maisha yako, atakachokifanya atayafanyia mawazo anayotaka au aliyoyaweka kwa makuhani wake ambao ni wachawi. Kwa utaona wachawi wanabuni vitu vingi, wanakuwa na mawazo mbadala. Usiku, mchana, jioni wanatafuta mitishamba, wanaenda kwenye mabwawa, wanaenda njia panda, watatumia mayai visa, watatumia nazi, wataandika Qur'ani, watachukua maji ya maiti wamwage hata mbele ya nyumba yako. Vyote hivi ni mawazo yaliyoingizwa kwenye mawazo ya mawakala wa shetani, kuhakikisha wanatendea kazi mambo ambayo adui anawatuma. Tunaenda kuomba maombi kwanza kuzuia mashambulizi yanayopitia ndotoni, baadaye tutakwenda kwenye vile vibali, kutamkia vile vibali. Leo katika jina la Yesu tunaenda kuvunja nguvu zote za giza dhidi yetu ambazo zinakuja kupitia ndotoni.
Sema, Mungu, katika jina la Yesu, tunakuja kwako jioni ya leo na tukivunja nguvu zote za giza zinazokuja kinyume chetu kupitia ndoto. Ndotoni tumeota mambo mengi, tumeota maneno ya kichawi, tumeona wachawi katika ndoto wakitujia kwa sura za kibinadamu au kwa wanyama, na wakati huo wakiwa na mikakati ya kuharibu vibali vyetu, kuharibu maono yetu, kuharibu huduma zetu, kuharibu kazi zetu. Baba, katika jina la Yesu tunavunja kila mamlaka, kila nguvu za ufalme wa giza zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Yamekuwa yakitamka kinyume na neno la Mungu, yakitulaani, yakituloga, yakituchawia, yakituma mitego, yakituma matanzi, yakifunga mafundo. Leo tunayapiga, tunayavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayana mamlaka tena, hayana uwezo tena. Ninakuja kinyume na ndoto zote za kichawi, za kipepo dhidi ya maisha yangu ambazo zilikuwa zikinijia ili kuniangamiza, ili kuniloga, ili kunifisha, ili kuniharibia vibali vyangu, maisha yangu, kazi yangu na mipango yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo niko kinyume na mambo yaliyofanywa katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, kupitia manuizo, kupitia mafundo, kupitia laana, kupitia uchawi, kupitia ulozi, kwa namna yoyote katika ulimwengu wa roho. Leo navunja, vunja kwa jina la Yesu. Anza kuvunja, vunja, vunja, vunja. Kemea mapepo, kemea uchawi, kemea roho za uchawi zinazopitia ndotoni, wanakujia wakiwa wamevaa vinyago. Piga kwa jina la Yesu, piga wachawi, piga uchawi, piga mapepo wanaokuja kwa njia ya kipepo, majini, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Amuru moto wa Roho Mtakatifu uyashukia ya maroho machafu katika jina la Yesu. Vunja roho zote chafu dhidi yako, juu yako, roho za kiburi, roho za hasira, roho za uchungu, roho za kukataliwa, roho za makosa, roho za uasi, roho za uvivu, roho za chuki, roho za mashaka, roho za kuchanganyikiwa, roho za kujidharau, roho za kutokuamini, roho za anasa, roho za ukaidi, roho za mashindano, roho za mateso, roho za umaskini, roho za ukosefu wa usingizi, roho za mauti, roho za woga, roho za uongo zinazonenwa kinyume chako, roho za kutokusamehe, roho mbaya, uasherati, uzinzi, uchafu, kutokutii, uwivu, uuaji, ulevi, masengenyo, kwa jina la Yesu kemea roho zote chafu zinazokuja zikasababisha kiburi, zikasababisha uvivu, zikasababisha umaskini, zikasababisha magonjwa, zikasababisha kutokujitambua, zikasababisha kutokuamini, zikasababisha kutokujielewa. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Ziharibu hizo roho zinazokunajisi, zinazokukosesha vibali, zinazokukosesha usingizi, zinazokukosesha amani, zinazokuibia amani yako na furaha yako, roho za kukandamiza kwenye maisha yako, roho za kuonewa, piga kwa jina la Yesu. Roho za kukandamiza roho yako, nafsi yako, moyo wako, mawazo yako na hali ya mazingira yako. Usikubali kuteseka. Mamlaka unayo, tumia hiyo mamlaka dhidi ya zile roho mbaya zina. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Haribu Kwa jina la Yesu. Angamiza kwa jina la Yesu. Omba katika roho, tamka kwa imani, tumia mamlaka uliyopewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na haribu kila mikakati inayofunga vibali, inayoharibu vibali, inayoua vibali, inayoua maombi kwa jina la Yesu Kristo. Haribu, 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 haribu kila mamlaka, nguvu zote za shetani. Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi, na leo kazi za Ibilisi hazitafanya kazi wala hazitafanikiwa kinyume na wewe, juu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kemea na kufunga hizo roho, zitoe nje hizo roho kwa jina yako, kwa jina la Yesu. Kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kemea na kuzitoa nje yako, toka kwa jina la Yesu. Maroho mabaya yanayoua vibali, yanayoua mitaji, yanayoua mafanikio, yanayoua kazi, piga. Roho za mauti, toka kwa jina la Yesu. Roho za woga, toka kwa jina la Yesu. Tupa nje. Roho za kusingiziwa, kuonewa, kukataliwa, kutokusamehe, magonjwa, magomvi, roho za uasherati, kutotosheka, uzinzi wa kiroho, uzinzi wa kimwili, piga kwa jina la Yesu. Hayo maroho machafu, uchafu, kutokutii, wivu, kiburi, uuaji, ulevi na kadhalika, piga, piga, piga uchawi, piga mapepo, piga ulozi, piga majini, piga kwa jina la Yesu. Wachawi wote walioko mtaa wa Shunu, wachawi wote walioko Nyahanga, wachawi wote walioko Rugela, jioni ya leo ukisikia habari mbaya, wachawi wote walioko Gongo la Moyo, wachawi wote walioko Ugogee, wachawi wote walioko Zongomela, wachawi wote walioko Shunu, wachawi wote walioko Nyasuri, wachawi wote walioko Majengo, wachawi wote walioko Ngongoro, wachawi wote walioko Nyashimbi, wachawi wote walioko Kitwana, piga kwa jina la Yesu. Wachawi wote walioko Mbulu, piga. Wachawi wote walioko Nyakato, piga. Wachawi wote walioko Mwino, piga. Fyeka, safisha. Tagongwa, piga. Safisha, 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 safisha kwa jina la Yesu Kristo. Safisha, safisha, safisha mtaa wako, safisha mtaa wako, safisha kitongoji chako, safisha, safisha, safisha kwa jina la Yesu. Piga kwa mamlaka, usiwahurumie. Vikao vyao vyote haribu, haribu makazi yao, haribu vikao vyao, haribu vilinge vyao kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 usiwahurumie na wao hawana huruma. Rudisha matukano yao, rudisha laana zao, rudisha. Wamekuja kinyume na wewe, watie kinyume. Walikuja kwa njia moja, warudi kwa njia sawa, wapigwe, wakuonyeshe maungo yao. Piga, usiwahurumie. Safisha mtaa wako, safisha anga lako, safisha eneo lako, safisha nyumba yako unayopanga. Kama wachawi wapo, jioni ya leo wabainike, wakamatwe, wakamatike.
Miji na mila na familia, mahali popote ambapo kuna sherehe za wazee, sherehe za mila, katikati ya mji, kwenye vijiji, mahali ambako matambiko yanafanyika, ngoma za utamaduni zinachezwa, mila zinafanyika, maneno ya kichawi yanatamkwa, mambo ya manuizo yanafanyika, makafara yanatokea, yanafanyika ili kuloga kazi, kuloga biashara, kuloga matunda ya uzao, kuloga Kataa. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako na watenga na ulimwengu wa giza. Jitenge sasa mwenyewe, jitenge na ulimwengu wa giza, jitenge na mapepo, jitenge na wachawi, jitenge, tenga kazi yako, tenga watoto wako, tenga ndoa yako, tenga uchumi wako, tenga biashara yako, tenga huduma yako. Jitenganishe na ulimwengu wa giza. Tenga, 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 jitenge, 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 jitenge. Tumia mamlaka jioni ya leo kuharibu mamlaka za giza zilizosema kinyume na wewe, zilizotamka maneno ya laana juu yako. Mnakufa wote, mnakufa wote, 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 kufa, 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 kufa. Uchawi wote unatoka leo, uchawi wote unakwisha, uchawi wote uishe leo, uchawi wote uishe, uchawi wote uishe, uchawi wote uishe, uchawi wote uishe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenifundisha kupitia neno lako dhidi ya mauti, ukanipa uzima. Ninaita roho wa uzima jioni ya leo,